Jina naitwa Yasiri Ayubu Salum, ni mchimbaji mdogo hapa Kahama sehemu ya Mwime. Serikali sisi tunaiahidi tutafanya kazi kwa ushirikiano bila kutorosha madini. Vile vile tutashikamana kama wameweza kutusaidia na sisi tutaisaidia serikali ili iweze kupata mapato makubwa kupitia kile ilichokiwekeza, kwa sababu hilo limeshazungumziwa na wanadhibitiwa wanaotorosha madini kila kukicha. Tunasikia wahalifu wanakamatwa na wanashughulikiwa kikamilifu. Kwa hiyo hofu ya kutorosha madini lazima iwepo kwa sisi wachimbaji wadogo wadogo. Kwa swala la kutorosha madini tutashikamana kwa kuisupport serikali kutoa taarifa za kina kwa wale watakaojihusisha na utoroshaji wa madini, kwa sababu tunafanya hivyo tukiwa na faida yetu. Hiyo ni biashara ambayo tumejiwekezea ili tupate faida na familia zetu ziendelee kuishi vizuri na serikali ipate mapato kupitia sekta yetu ya madini.
Kwa jina naitwa Tabu John Kunguku, mimi ni katibu wa Shirema wilaya ya Kahama. Mimi nafikiri tumetoa elimu kwa wamiliki wa leseni na kuhakikisha kwamba mialo yote ambayo inafanya kazi tumeshahakikisha kwamba imepata usajili na tumeshawapa vocha. Anapozalisha wana vitabu maalum vya kujaza. Hilo nafikiri tumefanya ukaguzi mara kwa mara kuhakikisha kwamba dhahabu yote ambayo inayozalishwa kwenye mialo inarekodiwa kwenye ile madaftari ambayo yanakaa mwaroni. Mimi nafikiri ukiangalia hata matukio ya utoroshaji sasa hivi yamepungua kulingana na elimu ambayo tumeitoa kwa wamiliki wa mialo pamoja na makahasha.
Sawa, pamoja.
Onyo nafikiri kwa yeyote ambaye atakayebainika kulingana na mitego ambayo tumeshaiweka anajihusisha na utoroshaji, nafikiri vyombo vya sheria vipo. Akishabainika nafikiri vyombo vya tutawasiliana na RMO. RMO tulionaye ni msikivu kwa sababu taratibu wote anauelewa. Tukishaweka mitego na mtu akibainika kwamba anataka kufanya utoroshaji, atakamatwa, atampelekwa kwenye vyombo vya sheria. Ikiwezekana kama ni mtu, kama ni dealer, kama ni broker, tunashauri akishabainika basi afutiwe leseni.
Kwa majina naitwa Juma Charles Mayunga, ni katibu mkuu wa mgodi huu. Usafi kwa kweli tumezingatia. Kwanza hapa ofisini tuna choo, hapo pia kule tumeshachimba vyoo vya kulipia. Hata kitengo cha usafi tunacho hapa mgodini kinaendelea kusimamia mambo ya usafi. Kwa sisi wachimbaji wadogo tunamwomba waziri wetu wa madini Anthony Mavunde aweze kutusaidia hivyo vyombo tuweze kuchimba kwa kisasa.